Visa vya mtoto wa kike kukumbwa na changamoto kama vile mimba za mapema na kulazimika kuacha shule katika kaunti ya Siaya vinapozidi kushuhudiwa. Leo hii wasichana waliolazimika kuacha shule kutokana na mimba za mapema kaunti ya Siaya wana jambo la kufurahia. Hii ni baada ya shirika la Bembea CBO lililoko kaunti ya Siaya kuzindua mpango wa kuwawezesha wasichana hawa kupata ujuzi wa kiufundi kama vile masomo ya ushonaji. Mwanzilishi wa shirika hili Beatrice Owino akisema kuwa shirika hili pia linatoa ufadhili wa masomo kwa wasichana ambao wapo tayari kurudi shuleni.
Empower vulnerable girls and women. So in that context, we have different initiatives. We have student sponsorship program. We sponsor children through secondary school education. Apart from that, we have a tailoring and dressmaking center. In that program, we have young mothers, single mothers.
Beatrice akisema kuwa wasichana hawa wanatia bidii sana licha ya changamoto nyingi wanazozipitia katika jamii na hili ni jambo la kusherekewa. Amewahimiza wasichana hawa kuzidi kutia bidii kwani watakuwa watu wa maana siku za usoni.
Despite the challenges they face from scarcity of basic needs, they trek to the site between 2 to 3 hours. None of them dropped. So it's something that we are very proud of, and we want to celebrate them by hosting an event that is also in the context of garment, in the garment industry.
Aidha, mwenyekiti huyo amesema kuwa kando na hayo, shirika hilo pia linatoa elimu kuhusu hedhi na pia kuwapa sodo wasichana kwenye mashule angalau wapate kuendeleza masomo yao bila changamoto nyingi.
Menstrual hygiene education in primary and secondary schools around Siaya, where Bebea CBO is registered and is operating.
Sylvia Akoth na Victoria Adhiambo, wanawake wachanga wanaonufaika kupitia mradi wa shirika la Bembea, wamelishukuru shirika hili kwa mpango wao mzuri huku wakitoa wito kwa wasichana wenzao kujitokeza angalau kupata masomo yatakaowasaidia.
Hii kushona imetusaidia sana kama sisi wanawake wadogo, jinatusaidia kujimudu kimaisha na watoto wetu.
But I thank this organization. Having been here, I still have hope. I have several hopes that I'm going to be valued, totally valued, one day, one time.
Lengo kuu la shirika hili la Bembea ni kuona wanafunzi waliofadhiliwa na hawa wasichana waliojifunza kupitia shirika hili wakiweza kujimudu kimaisha. Mary Kyalo, Undugu TV.